Endelea na darasa letu na sasa tunaingia kuongelea kanuni za kubadili watu usiowajua kuwa wateja wako. Tulikuwa tumeanza nilielezea hatua mbalimbali ambazo unatakiwa kuzipitia, ambazo zile hatua nilizozielezea kwa session iliyopita ni kama hatua za kuuza. Sasa hapa tunataka tuongelee kuhusu kanuni ambazo unatakiwa kuzipitia, yani kanuni za kubadili wateja watu usiowajua kuwa wateja wako. Kama unakumbuka, niliongelea jambo moja kwamba unatakiwa kuwavuta wateja, kuwavuta watu waje kwako. Nikasema kwamba kuwa mtu unayevutia ni sehemu muhimu sana ya hii session ya kanuni za kubadili watu usiowajua kuwa wateja kwa kuwa mtu unayevutia. Sasa unaweza vipi kuwa mtu unayevutia ili watu wavutiwe kuwa na wewe? Ni pale ambapo nikaa nimeelezea kuwa unayesaidia. Sasa kuwa unayesaidia ndo tumesema kwamba unaweza ukawasaidia watu kwa mambo mengi, mambo mbalimbali. Unaona, ambayo tunaweza kusema kwamba tendo dogo utakalolifanya kwa mtu linaweza likasababisha huyo mteja akawa ni mteja wako siku zote kwa sababu ya kitu kidogo utakachomfanyia. Kwa hiyo anasema kwamba the golden rule ni muhimu katika hizi kanuni ninazoenda kuzielezea. Kanuni ya kwanza ni ya kuwa rafiki, kuwa mcheshi na sehemu ya jumuiya ya mteja. Kuwa rafiki na kuwa mcheshi, yaani mcheshi na sehemu ya jumuiya ya mteja. Na labda nikupe picha ya kuwa rafiki wa mteja ni kwamba katika maongezi yako na watu unaokutana nao, jifunze kuwa rafiki. Mtu akuone wewe kama rafiki yake. Unajua kuna maneno ambayo unaweza ukaongea na mtu akakuamini na akakuona wewe ni wa muhimu kwake. Na actually tutakapofika session ya kutengeneza chambo ya kuanasa, nitaonyesha namna ambavyo unaweza ukatengeneza mtandao wako, kundi lako la WhatsApp la nini, la kuwafanya watu wakuone wewe ni rafiki yao. Nitakuonyesha hatua mbalimbali. Unajua nini, mteja akikuona wewe ni rafiki yake, anakuona kwamba atanufaika sana kwa urafiki na anakuamini kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa rafiki wa mteja. Lakini jambo lingine ni kuwa mcheshi. Pamoja na kwamba unakuwa rafiki, lakini ni mtu uwe mcheshi. Iko hivi, watu wengi wamekuwa wanachukulia kazi ya mauzo kama kazi ya kuwa makini muda wote, na muda mwingi unakuta ni watu ambao wana sura ya mbuzi, lakini wateja ni binadamu, na mtu anapotabasamu au kucheka ni kwamba unamfanya mteja aweze kufurahia kuwa na wewe. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaweza ukawa na unaishi na watu wakakuona wewe ni wa maana kwa namna ambavyo unavyoongea nao, unavyocheka nao, unavyofanya vitu pamoja na wao. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa rafiki ambaye wateja watakuona wewe ni wa tofauti, watakuona wewe ni sehemu ya familia yao. Kanuni nyingine ni kuwa mshauri. Unajua hii kanuni ni muhimu sana. Lazima ukae nafasi ya mshauri kwa mtu ambaye hata kama hajawa mteja wako. Kabla hata hujamuuzia bidhaa yoyote, unaweza ukaanza kuwa mshauri wake. Unajua nini? Unaweza ukamkuta mtu ana nywele, ni nywele zake labda zinatakiwa kuboreshwa kitu fulani. Hebu fanya hivi, hii nywele, hata kama unauza nguo, lakini unaweza ukampa ushauri mzuri tu akaona huyu mtu ni muhimu. Kwa hata unavyoleta bidhaa, unapokuja kupresent bidhaa kwake, yeye inakuwa ni rahisi yeye kununua bidhaa kutoka kwako. Kwa hiyo mteja mara nyingi sana hata utakapokuja unaanza kuelezea bidhaa zako, simama kama mshauri wake, simama kama mwalimu wake. Kwa hiyo kwa maana kwamba mteja mara nyingi sana anapotaka kununua bidhaa anaangalia, naona ni nani ambaye anaweza akamwamini, akamwelezea na akamfundisha. Nitakuja kuelezea kwa nini hii sehemu ni muhimu. Unaona? Kwa mara nyingi sana unapokuwa unasimama kama mwalimu, unaposimama kama mshauri wa mteja, Unaona? Kwa hiyo mteja anakuwa na nani na anakuwa na uhakika kwamba ananunua kitu kutoka kwa mtu ambaye ni anauelewa, ni mzuri. Kwa hiyo hata kwenye social media unauza bidhaa fulani, hebu jifunze kuandika makala zinazohusu utaalamu mbalimbali wa kuhusu kile unachouza. Unaweza ukawa unauza nguo lakini unaelezea kuhusu mavazi na namna ambavyo unatakiwa mtu avae, apendeze, aonekane. Unaweza ukawa unauza nani, labda juisi, lakini ukawa unaelezea kuhusu afya, kuhusu vinywaji na nini. Yaani jifunze kuwa ni mshauri na mwalimu wa mteja. Hiyo ni kanuni ya nani. Kwa hiyo ni kanuni ambayo nimeelezea ambayo ni kuwa mwalimu na mshauri. Kanuni nyingine ni kuiga matendo. Onyesha kwamba mnafanana. Unajua nini? Wakati unavyoelezea kuhusu bidhaa yako, jifunze kuiga matendo ya mteja wako, lakini ukuwa mwangalifu. Na hii nitaielezea kiundani kwenye kipande nani session nyingine, ni kwamba mara nyingi watu huwa wanashawishika kuchukua kitu, unaona, wanapoamini kwamba mtu anayewashawishi kuchukua hatua yuko upande wao. Na njia bora ya kuwafanya watu waamini hivyo ni kuiga matendo yao. Unapokuwa mteja, unapokuwa na mteja, jaribu kuiga kila anachofanya, lakini usionyeshe. Kama mteja amekuja mikono, na wewe jifunze kukunja mikono. Kama anaongea kwa sauti ya chini, na wewe ongea sauti ya chini. Kama anajigusa usoni, na wewe fanya hivyo. Kwa kuna hali fulani ya kuendana ambayo unatakiwa kuijenga. Na hata mavazi pia. Kuna mtu anaweza kavaa mavazi ambayo ni very extreme, yani kapendeza kapitiliza. Wanasema jifunze kufanana na mteja hata kwenye mavazi. Kwa hiyo itakusaidia sana kujenga mahusiano mazuri na yeye na hata kumfanya aweze kufanya biashara na wewe. Ziko kanuni nyingi sana, mi naona niishie hapa, lakini ukijifunza utaelewa kwamba wateja ni binadamu, sio wanyama. Ni binadamu ambao wana mahitaji yao, wana stress zao, wana maisha yao. Kwa hiyo unapokuwa unajenga mahusiano fulani na wao, kuanzia kwa kuwa mwalimu wao, kuwa rafiki yao, kuwa mcheshi wao, kuwa msaada kwao, kuwa na hata kuiga namna wanavyokuwa wanafanya vitu vyao, waone kama unafanana nao, tayari unawafanya wanakuwa marafiki zako. Kwa hiyo hizi ni hatua ambazo unaweza ukajenga mahusiano na mtu ambaye ni mgeni, yani mtu ambaye complete stranger, mtu usiyemjua, na mkajikuta kwamba mnaanza kuwa marafiki na unambadilisha na kuwa mteja wako. Kwa hiyo hizi ni kanuni ambazo ni muhimu sana uziweke akilini. Sasa tunakuja session muhimu ambayo nitaingia baada ya hii, ambayo itakuwa ni ya mwisho katika part 1 ya kuhusu namna ya kujenga, namna ya kumbadili mtu usiyemjua kuwa mteja wako. Kwa hiyo hizi ni kanuni, hebu ukizifanyia mazoezi nina uhakika unaweza ukaleta mageuzi makubwa. Sasa ni namna gani unaweza ukaja ukajenga ukawa mwalimu mzuri kwao, mshauri mzuri kwao? Ni namna gani unaweza ukafanya hapa, rafiki mzuri kwao? Nitakuja kuwaelezea namna ya kutengeneza chambo ya kuwafanya ya kuonyesha kwamba wewe ni mwalimu mzuri. Unaweza ukakuta ukatumia Facebook account kuwa mwalimu mzuri, ukatengeneza group la WhatsApp kuwa mwalimu mzuri, na unaweza kuwa mwalimu mzuri kwenye sekta ile ambayo inakuhusu wewe. Unaona? Kwa hiyo ni vitu muhimu sana ambavyo unatakiwa kuvifuatilia. Ngoja nitakuja kuelezea tutakapoingia session nyingine.